Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Haya, sawa, namba za moto. Tayari. Bana, warembo wa Simba tayari wameshafika hapa kwenye unyama ni mwingi Benjamin Mkapa, na kama unavyoona wamependeza vizuri kabisa na jezi zao. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Jennifer.
Unatoka wapi Jennifer?
Natoka Dar es Salaam.
Ah bana, mapema sana leo umewahi. Kipi hasa ambacho kimekufanya uje leo kwenye Simba Day?
Simba Day ya mwaka huu ya kipekee sana, kama unavyoona watu wengi, kadi zimeisha mapema mno yani. Hivyo yani.
Usajili ambao mmeufanya, mnadhani msimu unaokuja mnaweza mkafanya vizuri?
Yaani kama kawaida yetu tuna imani kabisa lazima tutoboe.
Watani zenu wanasema bana, nyie mwanzoni mwa msimu mna kelele nyingi sana, alafu ikifika mwishoni mnafarijiana tu bana, tutachukua msimu unaokuja.
Sasa nakwambieje, huu mwaka wetu. Hivyo yani.
Wamesajili na wenyewe lakini huko.
Sisi kuzidi wao wenyewe sasa.
Mchezaji gani ambaye umefurahia kurudi Simba Sport Club? Mchezaji gani ambaye amesajiliwa raundi hii unasema da, huyu nilikuwa natamani arudi tangia zamani, wamenichelewesha kweli?
Miquissone mzee. Inamuelewa.
Sasa wenzako wanamponda huko wanasema eti amekuwa mnene kule, amekula sijui mafuta, sasa hivi amekuwa mnene hana lolote.
Huku lazima apungue mzee, huku ndo kwenyewe.
Kwa hiyo mwaka huu mnanyanyua makwapa na nyie mnapiga bonge la paredi yani.
Unyama ni mwingi.
Sasa waambie Yanga ambao wamekuwa wakijitamba huko mtaani wanasema kwamba Simba hawana kitu mwanzoni mwa msimu wana kelele, alafu mwisho wa msimu chini wanakuwa mabingwa.
Nawaambieje? Simba ya leo ya mwaka huu ni ya kwetu. Yanga wakae pembeni. Waache maneno maneno mengi.
Hamna mateso tena. Na Mayele sasa ameondoka, umezisikia hizi taarifa wewe umezipokeaje?
Mayele ameenda, sisi hatuhusu. Hatuhusu.
Umefurahi lakini.
Wajipange.
Mayele kuondoka umefurahi au umekusikitisha? Unataka umfunge Yanga akiwepo na Mayele?
Alikuwa atusumbui labda timu zingine zile ndogo ndogo, Azam, Polisi huko, sisi Simba hajawahi kutusumbua hata siku moja. Hamna.
Baleke yupo bado, mziki bado wa moto.
Yaani Baleke sasa.
Dakika mbili tu.
Dakika mbili gori.
Haya, huko ndani leo ngapi sasa pale? Dynamos amekuja leo.
Mzee. Tatu.
Jamii na wenyewe wale mabingwa kule kwao Zambia.
Haina shida, sisi nimeshakwambia tumejipanga msimu huu. Na Kibu pale. Upo. Inonga. Lazima kiumane mzee.
Mkitoka hapa ni Tanga sasa, ngao ya jamii. Singida huyu hapo, kama mtashinda dhidi ya Singida, mnasubiri mshindi kati ya Yanga na Azam. Unamwambiaje Singida ambaye anawasubiri pale Tanga?
Usajili wa Singida sisi hautusumbui. Kwa kawaida sana.
Hadi Onyango.
Onyango sasa si ndio maana tukamwacha. Ana maajabu sasa hivi kazeeka yule.
Wewe. Konye basi tena yule.
Huyo sana basi hatumtaki tena.
Beno Kakolanya, Kiombo ameenda kule, watu wametoka kwenu.
Sasa Kiombo at least Beno. Kiombo alikuwa anakimbia tu uwanjani.
Hamna kitu.
Hamna kitu pale.
Bana, kila heri huko ndani unyama ni mwingi.
Huku unyama ni mwingi.
Sawa.
Lazima tupige mtu leo.
Ngapi?
Tatu.
Tatu. Nyinyi wote mmesema tatu tatu. Mimi nikitoka nitawatafuta sipofika tatu.
Haina noma.
Haya sawa, namba za moto. Tayari. Bana, warembo wa Simba tayari wameshafika hapa kwenye unyama ni mwingi Benjamin Mkapa, na kama unavyoona wamependeza vizuri kabisa na jezi zao. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Jennifer.
Unatoka wapi Jennifer?
Natoka Dar es Salaam.
Ah bana, mapema sana leo umewahi. Kipi hasa ambacho kimekufanya uje leo kwenye Simba Day?
Simba Day ya mwaka huu ya kipekee sana, kama unavyoona watu wengi, kadi zimeisha mapema mno yani. Hivyo yani.
Usajili ambao mmeufanya, mnadhani msimu unaokuja mnaweza mkafanya vizuri?
Yaani kama kawaida yetu tuna imani kabisa lazima tutoboe.
Watani zenu wanasema bana, nyie mwanzoni mwa msimu mna kelele nyingi sana, alafu ikifika mwishoni mnafarijiana tu bana, tutachukua msimu unaokuja.
Sasa nakwambieje, huu mwaka wetu. Hivyo yani.
Wamesajili na wenyewe lakini huko.
Sisi kuzidi wao wenyewe sasa.
Mchezaji gani ambaye umefurahia kurudi Simba Sport Club? Mchezaji gani ambaye amesajiliwa raundi hii unasema da, huyu nilikuwa natamani arudi tangia zamani, wamenichelewesha kweli?
Miquissone mzee. Inamuelewa.
Sasa wenzako wanamponda huko wanasema eti amekuwa mnene kule, amekula sijui mafuta, sasa hivi amekuwa mnene hana lolote.
Huku lazima apungue mzee, huku ndo kwenyewe.
Kwa hiyo mwaka huu mnanyanyua makwapa na nyie mnapiga bonge la paredi yani.
Unyama ni mwingi.
Sasa waambie Yanga ambao wamekuwa wakijitamba huko mtaani wanasema kwamba Simba hawana kitu mwanzoni mwa msimu wana kelele, alafu mwisho wa msimu chini wanakuwa mabingwa.
Nawaambieje? Simba ya leo ya mwaka huu ni ya kwetu. Yanga wakae pembeni. Waache maneno maneno mengi.
Hamna mateso tena. Na Mayele sasa ameondoka, umezisikia hizi taarifa wewe umezipokeaje?
Mayele ameenda, sisi hatuhusu. Hatuhusu.
Umefurahi lakini.
Wajipange.
Mayele kuondoka umefurahi au umekusikitisha? Unataka umfunge Yanga akiwepo na Mayele?
Alikuwa Tusumbui labda timu zingine zile ndogo ndogo, Azam, Polisi huko, sisi Simba hajawahi kutusumbua hata siku moja.
Nyinyi hakuna kabisa.
Hamna.
Baleke yupo bado, mziki bado wa moto.
Yaani Baleke sasa.
Dakika mbili tu anafunga.
Dakika mbili goli.
Haya, huko ndani leo ngapi sasa? Pale Dynamos amekuja leo.
Mzee. 3.
Jamii na wenyewe wale mabingwa kule kwao Zambia.
Haina shida, sisi nimeshakwambia tumejipanga msimu huu. Na Kibu pale. Upo. Inonga. Lazima kiumane mzee.
Mkitoka hapa ni Tanga sasa, ngao ya jamii. Singida huyu hapo, kama mtashinda dhidi ya Singida, mnasubiri mshindi kati ya Yanga na Azam. Unamwambiaje Singida ambaye anawasubiri pale Tanga?
Usajili wa Singida sisi hautusumbui. Kwa kawaida sana.
Hadi Onyango.
Onyango sasa si ndio maana tukamwacha. Ana maajabu sasa hivi kazeeka yule.
Wewe. Konye basi tena yule.
Huyo sana basi hatumtaki tena.
Beno Kakolanya, Kiombo ameenda kule, watu wametoka kwenu.
Sasa Kiombo at least Beno. Kiombo alikuwa anakimbia tu uwanjani.
Hamna kitu.
Hamna kitu pale.
Bana, kila heri huko ndani unyama ni mwingi.
Huku unyama ni mwingi.
Sawa.
Sio.
Lazima tupige mtu leo.
Ngapi?
3.
3. Nyinyi wote mmesema 3 3. Mimi nikitoka nitawatafuta sipofika 3.
Haina noma.
Poa.
Haya.